Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupa neema siku ya leo. Nami ninakukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha tafakari. Na tafakari yetu ya leo Bwana ametupa kutoka kwenye Zaburi 97 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie. Mahali Bwana yupo, anaposhuka akatamalaki. Kutamalaki maanake kukaa, kutulia. Mahali alipopata nafasi, yeye hutamalaki. Hutamalaki kwa kuonyesha uweza wake. Hutamalaki kwa kudhihirisha ukuu wake. Hutamalaki kwa kuonyesha kwamba mimi ndiye Mungu wa hapa. Hutamalaki kwa kuachilia utukufu wake. Hutamalaki kwa kubariki. Hutamalaki kwa kuponya. Hutamalaki kwa kukomboa. Chochote anachokifanya Bwana ni kuonyesha ya kwamba Bwana ametamalaki mahali hapo. Ametamalaki kwa mtu huyo. Kwa hiyo anasema Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie. Maanake mahali popote ambapo Bwana utamalaki, kicheko kinakuwepo, furaha inakuwepo, amani inakuwepo, utukufu unakuwepo. Mahali Bwana ametamalaki, nuru inakuwepo. Sasa na tujikague katika maisha yetu ya wokovu. Je, ninapokuwa kwenye masononeko, ninapolalamika, ninapolalama, ina maana Bwana hajatamalaki. Sasa ni jukumu langu kufanya ama kuhakikisha Bwana anatamalaki. Na atatamalakije? Atatamalaki wakati mimi nimeachilia nafsi yangu kwake, nimeukabidhi moyo wangu kwake, nisiangalie yanayonizunguka. Shetani amezungusha milima kila mahali katika maisha yetu. Shetani anazungusha ukuta kila mahali katika maisha yetu. Utakapotazama milima hiyo, utakapotazama miinuko hiyo, utakapotazama ukuta hizo, hauwezi kumtazama Mungu, hauwezi kumwona Mungu, na Mungu hawezi kutamalaki. Wewe wakati shetani amezungusha milima hiyo inakuzunguka wewe, mwangalie Bwana, ndipo Bwana atamalaki, abomoe ile milima, apasue ile miamba, abomoe ule ukuta, alafu na wewe ndipo ndani yako uweze kushangilia. Unashangilia kwa sababu ni Bwana ametenda. Haleluya. Lakini anasema pia visiwa vingi na vifurahi. Visiwa vinatakiwa vifurahi. Chemchemu inayotoka ndani ya kibao cha moyo wangu, mimi Helena, wewe John, wewe Esther, wewe whoever, chemchemu hiyo ni kisiwa ambacho kisiwa hicho kilikuwa kimezungukwa na maji, lakini sasa kinatamalaki, sorry, kinafurahi kwa sababu Bwana ametamalaki. Kwa hiyo visiwa vingi na vifurahi. Watu wengi waliokuwa wamewekwa kama yaani wamekuwa isolated, wametengwa, wamewekwa mahali ambapo hawafikiki, yani hawawezi kufikiwa. Hawawezi kufikiwa na baraka, hawawezi kufikiwa na misaada, hawawezi kufikiwa na wokovu, hawawezi kufikiwa na marafiki, hawawezi kufikiwa na uwepo wa Mungu. Sawasawa na mtu aliye jela. Mtu aliye jela hawezi kufikiwa tena, akifikiwa anafikiwa kama vile kwa nadra. Mtu anakuja anasema naye, alafu kisha huyu anaondoka tena kwa masaa, unapangiwa kwa dakika uondoke. Hivi ni visiwa, navyo viko vingi. Watu wengi wamekuwa kama visiwa wasioweza kufikika, hawafikiki, maana hata maombi yakiombwa hawafikiki. Lakini Bwana ukimtazama wakati milima imekuzunguka, hata watu walio ng'ambo ya milima hawawezi kukuona, hata ile nuru inayoangaza ng'ambo ya milima haiwezi kukufikia kwa sababu imezungukwa na milima. Hata ile nuru inayoangaza nyuma ya ukuta, yani upande wa pili wa ukuta, haiwezi kukufikia kwa sababu imejengewa ukuta mrefu. Bwana anapotamalaki ukuta ubomoka. Kumbuka jinsi ambavyo ukuta wa Yeriko ulivyobomoka. Bwana alitamalaki. Alitamalaki kwa sababu gani? Kwa sababu Israeli walipokea maagizo na wakayaishi wakati ule. Zilikuwa ni siku 7 ambazo zilikuwa zimebeba uweza na mamlaka wa kuwaondoa, yani wa kuwafikisha kuingia mahali ambapo walikuwa hawawezi kuingia. Biblia inasema kwamba ukuta ule wa Yeriko ulikuwa umefungwa kwa ajili ya Israel, kwamba wewe kuna vitu umewekwa kwenye kisiwa, maji yamekuzunguka kwa sababu usifikiwe. Ajenda ya shetani ni kuhakikisha kabisa wewe unakaa mahali ambapo utakata tamaa, na wako watu ambaye wameshakata tamaa sasa hivi. Niko hapa kwa neno hili ambalo Bwana ametupa la tafakari ya leo, kukujuza na kukutia moyo na kukufanya uinuke kwamba Bwana anataka kutamalaki kwako.
Na ili aweze kutamalaki sasa, inua macho yako juu ukatazame mbinguni. Msaada wako watoka kwake. Msaada wako hautoki kwenye mlima ambao uliokuzunguka. Msaada wako hautoki kwenye ukuta uliokuzunguka. Ukiendelea kuutazama huo ukuta utabakia hapo hapo. Acha kutazama matatizo yanayokuzunguka. Acha kutazama watu wanaokuumiza. Acha kutazama vitu ambavyo vinavyokuangusha na kurudisha nyuma. Tazama juu, tazama juu, tazama juu. Kitu ambacho shetani ameshindwa kufunga ni huku juu kwenye anga lako. Hawezi kufunga endapo wewe utakuwa matumaini yako umeyapeleka pale. Ndio maana anasema visiwa vingi na vifurahi. Wewe uliye katika kisiwa usiyefikiwa na chochote, kila ulichokitafuta kilikuwa hakiwezekaniki, ni kwa sababu ulikuwa unakiangalia hicho ulichokuwa unakitafuta. Ulipokuwa unaomba, maombi yako yalikuwa yanaelekea kwenye vitu hivyo. Maombi yako yalikuwa yanatazama vitu hivyo, hukumtazama Bwana. Ila kwa Bwana ulienda kwa sababu ulitaka kumtumia akufanikishe katika hilo. Geuka, ugeuke upande wa pili, uweze kutazama juu, ukamuone Mungu kama mpaji kwako, ukamuone Mungu kama mweza kwako, ukamuone Mungu kama awezaye kutenda katika maisha yako, ili Bwana aweze kutenda, atamalaki na atende, ili nchi ishangilie. Alafu na wewe uliyekaa katika kisiwa hicho, wewe ambaye uliyefanyika kisiwa, uweze kushangilia na kufurahi. Anasema mawingu na giza vyamzunguka, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti cha Mungu. At the same time anakupa wewe haki, at the same time hukumu inapita kwa shetani. At the same time anakuinua wewe, at the same time shetani anaambiwa hey, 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 get out of this place, achana na huyu mtu. Anapigwa ngeo, anapelekwa nje, anatupwa nje. Kwa hiyo wakati Mungu anapokuinua wewe, shetani hawezi kuwa hapo. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Vitu viwili vinatenda kazi kwa wakati mmoja, haki na hukumu. Unapopokea haki yako, hukumu inapita kwa mwingine. Jamani, hata mahakamani tunafundishwa pia katika mahakama, wakati ambapo umekopa pesa za watu ukashindwa kulipa, unapotakiwa kwenye mahakama sasa ndio kesi inaendelea, alafu kafika mahali sasa hukumu inatoka. Hukumu inapotoka inasimama kwenye haki na hukumu. Haki ni kwamba yule ambaye ulikuwa unataka kumdhulumu anaipata haki yake, na katika kuipata haki yake unaamriwa wewe unayepokea hukumu kwamba umpe haki yake haraka. Unapewa muda utoe haki yake, apate haki yake. Lakini kwako wewe kunakuwa na hukumu. Sasa hapa baina ya wewe na shetani, shetani aliyekuwekea ukuta, shetani aliyekuwekea milima hiyo, na wewe ambaye hukustahili kuipata kuzungukwa na ukuta huo, wewe ambaye hukustahili kuzungukwa na milima hiyo, wakati shetani anapokea hukumu yake ya kupigwa kichwa, kukanyagwa kichwa na kurudishwa chini, alafu wewe unapokea haki yako, wakati huo uweze kuelewa kwamba huo ndio msingi wa kiti cha Mungu. Mungu ni mtenda haki, na unapomtazama yeye, yeye huwa anafanya. Unapomwangalia yeye, yeye huwa anatenda. Lakini la kwanza unatakiwa umruhusu atamalaki. Akitamalaki, nchi inaanza kufurahi, mazingira yako yanaanza kuonekana mazuri, unaanza kusikia ndani ya moyo. Mimi jamani, kukiwa kuna mambo Mungu anataka kufanya, naanza kuona ndani yangu kabisa, kabla hata havijaonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini naanza kuona moyo kama kuna mtoto kule ndani anarukaruka, anafurahi. Sasa anafurahi nini? Kwa sababu Bwana ametamalaki. Ili afanye nini? Ili atende. Ili iweje? Mimi nilikuwa kwenye kisiwa hicho ambacho nilikuwa nimekata tamaa, alafu Bwana anakuja kunionyeshea kanuru fulani ndani ya moyo wangu, naanza kushangilia, naanza kufurahi. Wakati nchi inashangilia, mimi huku ndani ndio naona, huku ndani ya moyo ndio Bwana anaanza kuonyesha kwenye ndoto, kwenye maono anaanza kuonyesha. Unapoandaa mazingira yako wakati huo sasa wa kumtazama yeye, ndipo sasa utakuja kufurahi. Usipoandaa mazingira yako, ile ndoto itabaki pale pale. Yale ambayo uliyaona kwenye maono yatabaki pale pale na hayatatokea. Hii ndio maana watu wengi maono hayatimii, ndoto hazitimii, kwa sababu kuchukua hatua kwetu kumekuwa kugumu. Tumekuwa tukifanya tofauti ama vice versa. Lakini leo chukua neno hili la tafakari ukalitendee kazi, ili Bwana atamalaki. Mtake Bwana atamalaki kwako leo. Bwana hawezi kufanya kwa sababu umeomba.
Omba, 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 lakini mruhusu atamalaki kwako. Mpe nafasi katika moyo wako, mpe nafasi katika vilindi vya moyo wako, mpe nafasi aweze kutamalaki. Akitamalaki atajua shida zako, akitamalaki atajua unapitia nini, akitamalaki atabeba ule uchungu uliobeba wewe, akitamalaki atabeba uzito wa mambo uliobeba, akitamalaki atakubeba na wewe pia. Na anapokubeba wewe ndipo mahali anapoachilia uweza wake. Lakini kwa nini? Kwa sababu ametamalaki. Mruhusu Bwana atamalaki kwako. Kwa maombi haya na tumruhusu sasa. Mtakatifu naishi na kudumu milele yote. Umesema nasi kwamba wewe ni Mungu unayetamalaki. Leo hii tunatubu tukiomba rehema mbele zako. Kwa tafakari ya leo tunaomba, tunaungama tukiomba Bwana ukatusamee tunapoungama dhambi zetu za kuto kukupa nafasi ya kutamalaki. Tumekuwa tunakuja kwako kwa sababu tulikuwa tunataka vitu. Tumekuwa tunakuja kwako kwa sababu tulitaka utuponye, tulitaka utukomboe, tulitaka utuinue, tulitaka ufanye hiki na kile na kile. Yale matakwa yetu tulitaka ufanye, lakini hatukukupa nafasi ya wewe kutamalaki ndani yetu. Siku ya leo Bwana tunaiungama dhambi hiyo, tunaomba ukatufutie hatia hiyo na tunaomba ukatusamee Bwana. Na leo hii Baba tunafanya maamuzi, tunakupa nafasi katika vibao vya mioyo yetu, ili Bwana ukashuke na kutamalaki ndani yetu, ukakae ukafanye makao ndani yetu, ukazijue shida zetu, ukajue tabu zetu, ukajue adha zetu, zikaondoke kwenye mikono yetu, zikaondoke kwenye mioyo yetu, ukazibebe wewe. Ndiposa Bwana unapotamalaki, mimi niliyewekwa katika kisiwa na adui kwa sababu ya kuteseka katika moyo, moyo wangu ukaghafilika, ukakosa amani kwa sababu ya mateso ambayo shetani anatuangamiza naye. Bwana, hayo mateso yetu Baba ukayabebe wewe. Basi unapoyafeel, kwa sababu uko ndani yetu, wewe ndio unayekwenda kuyaondoa, lakini tunakupa nafasi ya kutamalaki ili uweza wako ukajulikane ndani yetu. Bwana, uliowaambia Waisraeli wakupe nafasi ya wewe kutamalaki, ukawaambia wasifu tu, wasifu kwanza, wazunguke kimya kimya, watii amri. Tuko tayari kutii amri zako, tuko tayari kutii maagizo yako, tuko tayari kutii sheria zako, kukaa kwenye kanuni zako, ili Bwana ukatamalaki, uwe na makao ya kudumu ndani yetu. Ndiposa Bwana ukapate kutenda, ukaondoe uzito ulioko ndani yetu, ukaondoe makorombezo yote ya shetani yaliyoko ndani yetu, na vibwanga vyote na makorokoro yote yaliyoko ndani yetu. Bwana ukashughulike na mwenyewe, ukayaondoe, maana unayajua. Sisi tunajaribu sana kusema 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 kwa sababu hatujui kama unajua, lakini ni kwa sababu haukuwa umetamalaki kwenye mioyo. Ndio maana tulikuwa tunapiga kelele sana tukijaribu kukusikiliza, kukusikizisha, tukakufanya we ni kiziwi, na wewe ukasema we sio kiziwi. Wala mkono wako sio mfupi unashindwa kuokoa, mkono wako ni mrefu. Kwa sababu unapokuwa ndani yetu, kwa kweli Bwana unaweza kuyafanya yote kwetu, kwa sababu yote yanawezekana kwako, na wewe ni Bwana wa wote wenye mwili, sawasawa na neno lako katika Yeremia. Na ndiposa tuje tuweze kuyafanya yale ambayo tulikuwa hatuyawezi. Tunakuruhusu Bwana ukatamalaki ndani ya mioyo yetu siku ya leo, na mioyo yetu ikafanyike kuwa makao yako, jina lako likatukuzwe katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki unapompa Bwana nafasi ya kutamalaki ili uweze kuona uweza wake.